Yesu atakuokoa, maana hakuna jina lingine. Maandiko yamesema kwa jina hili Mungu amemkirimia, kwa jina hili kila goti linapigwa. Umesoma maeneo matatu, goti linapigwa mbinguni. Ndio maana Mungu anasema nimewapa mamlaka, Mathayo 18:18, nimewapa mamlaka, mtakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ndio linatimiza jina la Yesu. Ukiita jina la Yesu, mbingu haina neno, inatii ulivyoliita jina la Yesu. Ndio maana anasema likitajwa jina la Yesu mbinguni, goti linapigwa. Maana mbingu inaheshimu, limeitwa jina la Yesu na mtakatifu duniani. Ndio anasema mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakaolifungua duniani na mbingu limefunguliwa. Ndio maana anasema ukilitaja jina la Yesu, goti linapigwa mbinguni. Mungu anasema nimetoa agizo, mada limetajwa, tuko radhi, jina lilifanye kazi kama ulivyoamuru mtumishi wa Mungu uliye duniani. Jina la Yesu. Kama Mungu mwenyewe anapiga goti kwa jina lake, we nani unalidharau? Kwa nini unalidharau jina la Yesu? Sio jina la kawaida, ni kwa vile hujalipa thamani. Kama likitajwa jina la Yesu, mbingu inatetemeka, goti linapigwa. Hakuna wazee 24 wala malaika 8. Limeitwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, tumesoma katika kitabu cha Wafilipi, amemkirimia jina ambalo kwa jina hili likitajwa mbinguni goti linapigwa. Soma vizuri hapo, kila goti lipigwe la mbinguni, ndio imeandikwa hivyo. Kisha duniani, kama mbingu amepiga goti, duniani nani atasimama? Mungu anaheshimu, anaruhusu iwe, anapiga goti mbinguni. Nani duniani wa kulizuia jina la Yesu lisifanye kazi? Ni kwa vile hatujalipa thamani jina la Yesu. Ndio maana Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unajua maana yake nini? Usilitaje jina bila kulipa thamani yake. Ndiyo maana yake. Kama Mungu likiitwa jina la Yesu, anatii iwe. Utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakalofungua na mbinguni limefunguliwa.